Kawaida huko Bonde ilikuwa ni kawaida vijana kuuliwa, mnakuja hata mnapatikana base mmetulia, polisi wameingia, wamechagua hivyo hivyo hivyo, wameangalia tu, wamechagua, mmeenda mmepangishwa line wenye wamechaguliwa hapo, mmelalishwa chini. Kulalishwa chini, unasikia kwanza amepigwa marisasi hapo. Next hivyo wanakuja na line. So kuna venye sijui ni information ama nini walikuwa wanafanya. So mi nilibahatikanga once cause kuna maboy walipigangwa, nilikuwa tumepangishwa line mtu sita, maboy wanne walipigwa, mimi nilikuwa mwisho hii ingine. So huyu mwenye alikuwa hapa alianza like alipanic venye aliona niko kufa sana kufa. Ama boy ni mazishi, tumeenda mazishi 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 after mazishi, au wengi tu wengi ni wenye tumezika.
Risasi.
Na sidhani hakuna hata mmoja ameenda ushago ama nina, wengi ni wenye tumezika.
Na
Mwisho hii side ni wajue sisi wa rais, risasi inapigwa, wanaingia huko sama nyumba za watu, watu wanaiba vitu zenye wanaiba, wanarecover, wanarudi huko.
oh,
Wale wataogopa juu sawa, wamestuka, nyinyi ndio si polisi, lakini mmepiga risasi.
Piga risasi.
Sawa, wanajua wale usichezange na pia kuona hivyo ikakuwa ni vurugu vurugu hapo, vijana wakadungana visu hapo kimchezo. Mimi kwa nimekuwa serious, ni visu, mimi nilikabaki nimehepa. Wenye niliepa hivyo kuja kusikia walidungana visu, kuna kijana alidedi in that.
Hiyo commotion iko hapo tu.
Kuna kijana alidedi. Mi kusikia hivyo niliona sapa maisha yangu iko kwa risk. Juu kuna nimecost msee hadi wamepigana, mimi niko najua hiyo death yake iko kwa mkono yangu, kaanguka. Wote wawili walishikwa, walichomwa juu ya pikipiki wote wawili.
Walichomwa.
Walichomwa plus pikipiki.
Marafiki zako ulikuwa unawajua vizuri.
Wote hivyo. So mimi nakuja kwa mbilo pikipiki yangu kwenye iko, hata ni picha niliona, niko na venye inakaa imechomeka, vijana wamechomekea pale juu. So ukipata simu hivyo mtu ako nayo unapata umemdandia. Mtu anachoka chukua, tunaenda tunagawania mbele hivyo, tukifagianga tukiendanga home. So hapo ndo nilianzianga crime na vitu kama hizo. Imekuwa story tofauti. Pata vijana mlikuwa mmeenda mkiwa na ma right man, tuseme mtu tano, mkapata na wengine mkaungana huko. Kwa mtu tano mlikuwa nao, unapata watatu walikufa, mmerudi watu wawili. Hizo vitu kaa hizo unaye weapons kwa naye bonde watu walikuanga nazo, walikuwa wanakuja. Kuna vijana hadi waliuliwangu hapo na ule karo alikuwa anaitwa Rashid. Vijana wanajulikana, walikuwa na mabunduki huko walikuwa okay. Nilikuwa na chances more pia, not just in crime ama nini, nilikuwa nimepata job Shofco, nikawa hapo kama youth peer provider. So nilikuwa na deal na ma youths, tunaenda kwa mashule tunaongelesha kuhusu contraceptions, kuhusu drug abuse, tunaongea na ma youth, na hiyo ili ni help sana. By the way, that project ili ni help sana because ilikuwa contract, nilikuwa nimeshinda through modeling, nika venye nilikuwa awarded number 1 hapo nikakuwa crowned, so lazima ilikuwa inakuja na job contract. So ile job nikaingia, ili nisaidia sana mambo na kureform cause
Okay, before uende kwa kureform or anything, acha tu nikurudishe nyuma kidogo ndio tujue the kind of crimes ulikuwa unafanya life yako, nini ilikulead hadi ukaanza kufanya crimes, because si ati one day uliamka tukasema acha niende nianze kusnatch simu ya msema nifanye kitu fulani na fulani. Juu unajua place huko umetoka, uko na wazazi, yes, umezaliwa place, uko na family, brothers. So wewe ni kwa familia yenu, wewe ni mtoto namba Wewe ndio first born.
Mi ndio first born. Mi ndio first born.
Mko ngapi?
Okay, so far tuko wanne. Brother yangu amenifuata, nimemwacha na 11 years, then kuna wasista wawili wadogo wako nyuma yake wamepelekana poa au. So I'm the only child of my father ambaye ni marehemu, sorry to say that, ili shanga. Then kuna hao wengine wamezaliwa na baba mwingine mwenye sasa ndio ako na mamangu.
Okay.
Na ni stepdad, but he's still my dad because ndo amenilea, though he has never played a part in my life.
Stepdad. Yeah, sure.
Na ilichangia sana to me kujipata in situations zenye nilijipata. As in a way, okay, ni yule msee hiyo time alikuwa mi niko amekamo anaishi na mamangu, mamangu anaishi na yeye kwa nyumba yenye babangu amejenga, so ameleta amani. Ule mwanaume anitambui, yani unapata hakuwa anipea that dadly love, yani unapata hatungeshare. Mimi vitu mob nilikuwa na share na mkoro, na mkoro niko na shida alikuwa anapitia. So kuna time ilifika mimi nikaona sitaki kusumbua hapo, maadhi anapigwa juu yangu, wanakosana na mtu wake juu yangu. So mimi nikaanzanga kukua ninajitaka nijitafutie kwa sitaki kusumbua madhe. So I had to go huko nje, nikipata maboi pale base nini nini, nikiona venye wanaenda wanafanya shughuli yao wanakuja na do, pia mimi natamani hiyo life.
Natamani pia mimi nipige luku kama boy wengine. Nilikuwa very young by then.
So hapo ulikuwa around how old?
Okay, nilikuwa class 6 nikianza kujishughulikia mimi.
Alafu madhe alikuwa anaishi wapi, area gani exactly?
Alikuwa anaishi hapa area 3.
Area 3 tu.
Eh, alikuwa anaishi hapa area 3 hiyo time. So mi nilikuwa natoka hapa, anajua nimeenda shule, lakini nimeenda hustling, nimeenda bonde kuchill na maboys huko, tutashinda nao, anipeleke na rada. So then kulikuwa na vijana wakubwa, si ndio wadogo. Shinde base, ukitumwa na kijana kuna kitu unapatiwa katip nini, unapata sky njaa. Mi jioni ndarudi tu home, niende kaa nimelala.
Na hiyo ni
Mi nenda kaa nimelala juu chakula home mimi hadi sikuwa nakulanga home. Mi nilikuwa nimeanza kujitafutia mapema juu chakula inapikwa pale nakula na kuteteshwa. Mzee alikuwa ni yule mzee anakuja kama amekunywa, akikuja akiniona tu hivi anachafuka roho. Hadi wa leo kuna venye tujaisikizana. Na sikuna kitu mbaya nilikumfanyia ama nini, hata kitu haizi sema nilimfanyia kitu mbaya ama ni venye alikuwa ananionanga tu na yani hakuwa ananipenda. So ilichangia sana mimi kuingia bonde, na I thank God nilitokanga huko.
Okay, so hapo uko class 6, life ikakupush to that point, ukasema acha nijitafutie because life yenye napitia hapa home si inifurahishi. So ni nini ulikuwa introduced aje into crimes?
So ilikuwanga ni tunaanza na hatukuanzia kwa crimes. So, tulianza na hizo unapelekwa okay, unatumwa unapatiwa kakitu. Nikakuja nikajua vijana rika yangu hiyo time wanafanya wanaingia rowe na maspark, ilikuwa inaitwa kurot. Tunaingia tunaenda tuna rot, tunakusanya machuma hivyo polepole, mamsumari, tunaenda tunauza, una get do. Then kuna maboi sasa walikuwa at least ni wakubwa kidogo kunishinda, but nilikuwa nawaona pia tuko nao base. Unapata vijana wametembea tu hivyo in a group, wameenda tao jam session hiyo time, wamerudi hapo, watu wamefloss, pesa wako nayo, unashangaa wametoa wapi. Naona mi yangu ya kurot iwezi nifikisha hapo, na mimi nataka kaa watu, nataka kuwa pia mimi niko na jina.
Oh, so kale ka peer pressure unakuwa kama
So nikatamani. So niliingia nikiwa very young, nikapelekanga round ya kwanza. Nakumbuka tuliendanga, ilikuwa tu jam session wakati wa Entice, tukaenda tukajibamba, tukitoka watu wakati wanakimbizana na makanju hivyo, vijana tunakimbia hivyo, wenye mnakimbizana hadi na watu innocent. So mkipata simu hivyo mtu ako nayo, unapata umemdandia mtu anachokaenda chukua, tunaenda tunagawania mbele hivyo, tukifagianga tukiendanga home. So hapo ndo nilianzianga crime na vitu kama hizo.
So mlikuanga na tuseme mtu kama boss, mkichukua simu mnakuja unasema, "Ah, leo tumeleta hizi na hizi ndo ziende ziuzwe," mnapata share yenu, ama kulikuwa kunaendaje?
Ilikuwa ni lazima group yenye tumeshikana tukichukua, so si tunajua kwetu nani tunaaminia. Au mwenye tunaaminia, tukienda pale tumehesabu nini tuko nazo, zinaenda biashara, wakiwa maybe mtu mbili wanakuja, pesa yote inaangaliwa, tunagawana si wote kulingana venye tulikuwa shughuli. Mtu wako huwa atapata zile marupurupu kwa sana kuwekwa za macho, lazima upige mtu ya macho.
Okay, so niko interested sana kujua hiyo first crime yako vile mlienda mkasnatch simu ya msee, mkatoka mkaenda home and everything. So ulifeel aje kuchukua simu ya mtu? Like ukifeel, hey, hapa kwa hii hapa maybe naweza shikwa na mob, kunaweza haribika juu ni place tao wasee ni wengi.
It's true, but sasa unapata tulikuwa tuko wengi na wakati mnatoka hivyo mbio mnakimbizwa hivyo, unapata kuna ile confidence mko nayo, ndio ngori inaweza kuwa, but sasa hiyo kuna tension, everybody is running. So mkiwa wengi hivyo mmechukua, kuna hiyo ka confidence ya yani hakuna mtu atauliza, hata mkisimamishwa na mtu ni nyinyi ndio mko wengi kuwaliko. So na hapo watu walikuwa wanaogopa vijana hiyo time.
No.
Walikuwa wanaogopa vijana juu vijana walikuwa wasemekana tembeanga na visu, sijui wengine wako na bunduki, vitu kama hizo. So watu walikuwa wanaogopa kukuwa confront juu wanaona hey, hawa watu wanaweza kuwa wamejipanga, juu huwezi kuja tu kuiba tu palika hapa hivyo.
Out of nowhere hivi.
Na saa hiyo sisi hakuna, si ni ile tu ni kubahatisha tu.
Kale ka confidence.
Na ni ile tu confidence nimepata kwa marafiki wangu, nimeona wanafanya hivyo, ai, mbona mimi nisifanye hivyo? Pia nataka kuonekana kwa hii jeshi, wasione mimi ni muoga, wajue pia mimi naweza.
Wasione wewe.
So nawaonyesha ni nini tunaingia. So nilijipata the more naendelea na kuwa ni kitu addictive.
So ukachukua simu mkaenda ikaenda ikauzwa kila kitu. Share yako ilitoka pesa ngapi the first day sasa?
The first day mimi nakumbuka nilinuanga kiatu inaitwa Salmon. Salmon hiyo time bei ilikuwa 16K.
16K.
Na so the first day tulichukua si simu moja ama mbili. I remember tulichukua simu moja zilikuwa zimebebwa na bag na kijana fulani, kijana mdogo ndo tulikuwa tunamuita Lasti. So ndo alikuwa amebebanga na bag.
Kwa serious.
Vitu zote tumechukua zilikuwa simu mob na plus do. Ni vitu mob, yani mlikuwa mnachukua kitu yote inaweza leta do, masaa zote mnaweka hapo.
So mimi nilipatanga do fine juu sikukosa at least 25K. Haikufikanga, but ilikuwa 24 na share za juu sasa zenye tulikuwa tunanunua nazo maybe mabangi hapo, vitu kaa hizo. So ilikuwa 24,000 yenye nilipata na siku ya kwanza hivi.
Siku ya kwanza umefanya kazi alafu
Na hiyo time ilikuwa good money, lakini sasa sisi unapata hiyo ndio kusaidia juu sasa unafikiria venye utapiga luku floss pale mtaa waone yenyewe wewe ni mbuda.
Madem pia wenyewe mzee.
Madem pia wane huu kwa mbuda. So the more unaendelea ndio the more unahitaji, kuna vitu zingine zinatokea unatamani pia ile kiatu umeona na best yako. So itabidi umerudi.
Umerudi tena same same place.
Lakini sasa vijana ilikuwa nafika time unapata vijana wanakufa vibaya. Kutoka town mmoja amepigwa mob, mwingine amepata na mapolisi, imekuwa story tofauti. Pata vijana mlikuwa mmeenda mkiwa na ma right man, tuseme mtu tano, mkapata na wengine mkaungana huko. Kwa mtu tano mlikuwa nao unapata watatu walikufa. Mmerudi watu wawili. Mimi kuna venye ilikuwa inaniingia naanza kufeel bado nilikuwa naona hii life si life yangu, natamani kutoka.
Okay, acha nikuulize, ushaishuhudia maybe one of your friend akiuliwa ama through mob justice ama through police?
Hata si mmoja. Okay, huko ilikuwa ni kawaida. Huko Bonde ilikuwa ni kawaida vijana kuuliwa, mnakuja hata mnapatikana base, mmetulia. Polisi wameingia, wamechagua hivyo hivyo hivyo, wameangalia tu wamechagua. Mmeenda mmepangishwa line wenye wamechaguliwa hapo, mmelalishwa chini. Kulalishwa chini, unasikia kwanza amepigwa marisasi hapo. Next hivyo wanakuja na line. So kuna venye sijui ni information ama nini walikuwa wanafanya. So mi nilibahatikanga once cause kuna maboy walipigangwa. Nilikuwa tumepangishwa line mtu sita. Maboy wanne walipigwa. Mimi nilikuwa mwisho hii ingine. So huyu mwenye alikuwa hapa alianza like alipanic venye aliona niko kufa sana kufa, ilibaki sasa ameanza ku express feelings zake, alianza kulia. Kijana hadi alijikojolea, ni best yangu anaitangwa Mwasi. Alilia, aliaktia karau design nyingine, yani ilimuonyesha ametense kabisa na yeye hayuko into crime ama nini. Yeye kenye alikuwa anafanya base ni anakujanga hapo juu ya form, na yenyewe ule boy kwa into crime hata kidogo. Mimi pia nili act innocently juu wa mama nilikuwa nimeishi na heshima yangu bado na watu, so sikuwa nafanya ati sin ati unapata vijana venye wanabianga watu hapo nje sijui nini. I didn't do that. Mimi nilikuwa ni kama ni tao tumeenda hivyo, tukirudi mtaani everybody anajua yule kijana ananga mambo
So meaning hiyo life yenu ya crime vile mlikuwa mnaibia wase wa mtaa, mlikuwa mnaendanga kuiba away from home kabisa kabisa.
na si wengi wetu. Kuna wale sasa wenye walikuwa hata hapo mtaa kwanza wakikunywa tu ni vitu zao, wanaanzia tu hapo mtaa.
Wanaanzia tu hapo hapo.
Yani hao wako wanatambua, they were deep into crime design, na wako wanatambua, but mimi nilikuwa na ka feeling ka nataka nikusanye do at least nitafute hata kama ni nduthi yangu ninunue nduthi nianze sasa ku hustle pesa yangu juu nilikuwa natamani kupata do yangu, but ndio nipate hiyo kitu kama hiyo pikipiki natamani nijiweke job juu mimi sikuwa naonanga kuandiko ikiwa option. So mimi nilikuwa naona tu the only way naweza jiandika na the only way naweza pata hii do ni ya kununua pikipiki, ning'ang'ane tu sasa, ning'ang'ane hii kitu hata kama ni mwezi mmoja hivi nionekane kwa nimekusanya hiyo do, of which ige happen.
Acha nikurudishe nyuma hapo, wakati mlikuwa mmepigishwa magoti au wengine wakauliwa, so after the guy amepanic, kuli happen aje ndo mkaachiliwa ni wawili?
So karao walishangaa, waliona hao watu wameogopa kabisa juu waliona ule kijana venye ameni hadi sasa ilibaki wameita, kuna watu wanakuanga ni informers wa mtaa ama wa fulani walikuwa wanajipitisha hapo, hata mkiwa Probox unamuopita wanaangalia, wanaambia hey, ule tunajua tabia yake, huyu naye ni mkora.
Oh.
So kuna mama walikam after hapo walikuja wakaulizwa, hey, nani nani, waka sijui venye waliongea, but luckily hata tukuitiwa hata one bob ama kupelekwa hata sela, tukupelekwa anywhere, tuliachiliwa tukaambiwa twende mtaani, na maboi wenye walikuwa wamepigwa wakawekwa kwa magari wakapelekwa, wengi walikuwa wanapatikana City Mortuary.
Right.
Hii ilikuwa ni kawaida life.
So hiyo scenario yako vile ulitoka hapo ulifeel aje manzi?
Man, mi sijai kuwa close to death hiyo design juu nilistuka na nilikuwa naona mi kulingana venye nilikuwa najua deep down, nilikuwa najua niko na something big na aim. Na sasa nilikuwa nashangaa Mungu umeamua kunichukulia tu hivi, na nilikuwa naangalia by then mimi sikuwa naona makosa nimefanya, sikumbuki nilikuwa nafanya hizo vitu zote, but sasa mimi nilikuwa naona hakuna yenye nimeifanya ati nikaumiza mtu ama nini, lakini sasa nilikuwa nafanya kitu mbaya, but then nilikuwa naambia Mungu kulingana venye naona vijana wengine wanadunga watu hadi visu nini, mi Mungu nikubalishe tu nisifike point kama hiyo.
Kweli.
Na sikuwa natamani kudai as a criminal, nilikuwa nataka ni get old, nikuwe niko na familia yangu, yani nilikuwa natamani hiyo life sana ya kuzeeka, nikuwe someone else.
As in nikuwe mtu anaweza tajika, mtu ako na story yake. Nilikuwa natamani sana.
So ukimaliza, tuseme hizo shughuli umemaliza hapo nje, ulikuwa unarudi back to nini kwa mama, ama ulikuwa umetafuta place ingine sasa?
So nikianza anza nilikuwa narudingi bado pale, natulia, mi nalala. Hata wako wanajuanga story yangu, but sasa walikuwa wanajuanga nakula nini. Madhe alikuwa anang'ang'ana school fees alikuwa analipa.
Oh.
So mimi sikuwa fukuzwa juu ya school fees ama nini. School fees alikuwa analipa, kwa perform nilikuwa na perform. But sasa unapata nikirudi pale home juu najua tu mzee atakuja na makelele nini. So mimi nikuja nikiwa nimetoka huko, nimepiga vitu zangu za nimepiga, nikiingia pale mi itakuwa nikaa kawaida tu.
Yes.
Yaani nitakuwa naingia pale, I want to know anything, nilale tena asubuhi niamke na life iendelee. So mi tuseme ilikuwa imeniingia.
Aya, so mkatolewa au hizo mwili zingine zikatolewa hapo, nyinyi mkarudi mtaa sasa. So after that ni nini tena ilikupush ukaenda ukasema hapana, acha nifanye crime ingine tena ya pili?
So kenye, okay, what happened ni ati tulikam tukatulia, tukaenda hadi mazishi za wale vijana. Lakini sasa unapata group yenye tuko nao, kuna tumeenda mazishi, wako na ile ati ni hasira.
Oh.
Mwenzetu aliuliwa. Sasa wanakuja tena watu wakisnatchingi tu kwa barabara, yani wanakuja ati ni hasira, wanaenda Juja Road wakipiganga magari za wenyewe. So unapata uko na ile crowd na juu hutaki kuonekana kama wewe ni snitch ama kama kuna venye wewe ni mwoga, unataka bado uonekane uko na hii hawa watu, so you have to blend in, ufanye kenye wanafanya.
Una
So ya tu haikuwa rahisi ati ujitoe tu ati umesema umeenda, ilikuwa ni kitu serious design. Huwezi amua tu one day ati sasa umeacha. Wangekubali wale vijana juu sasa kuna venye utaonekana, na mimi sikuwa nataka kutoka wale mabase juu nilikuwa nimake friends, not just criminals but friends wenye tulikuwa na, nilikuwa na good friends pale wenye ni, kama siko kwa hii ni hakuna venye ndakubalisha kuja hapa base na sitaki kutoka base. So ndio nikae base, lazima niendelee kukaa nao venye wanakaanga, wasione mimi ni snitch. Unajua huwezi kujanga tu base wewe utumiangi kenye tunatumia, tukienda kwa nenda wewe ndangi.
Wewe uendi.
So wewe kuna venye watakuweka kando, watakuwa wanaona wewe una makarao ama kitu kama hiyo.
Oh, so kuna kuongelea kushuku msingi hiyo design.
Sasa lazima tu ukuwe uko nao, lazima tu once umejoin pale uko nao. Na mimi nilishukuru Mungu sana, nilikuwa naombanga Mungu hata nikiwa huko, nikanamwambia juu mimi nimeshindwa kujitoa huku, Mungu wangu, just tafuta tu kitu utanifanyia hata kama ni nini, nitoe tu huku. Hiyo ndio prayers nilikuwa naombanga, na luckily alianza prayer yangu in
So meaning kuliharibika to that point, imefika unaanza kuomba Mungu like mi nataka kutoka hapa mahali niko sasa. Aya, umesema ulikuwa unafanya hivyo, unataka at least have a good life, maybe utafute pikipiki yako uanze life yako hapo nje. Uliendaje? Ulifika point hadi ukapata pikipiki ama kuliendangaje?
Yeah, so but si crime ilinisaidia juu crime ilikuwa ni luku nini. Then hiyo time ndio Shofco wakaletanga mambo na modeling, wakaanzanga watu wana act hapo mtana, wana wakipiga wanaita wasee, wana mobilize hivyo kijokes, wanafanya kaskita hapo. Nikaanza kuwa interested na vitu kazi juu nilikuwa napenda na kuwa na passion ya acting bado, na pia modeling nilikuwa napenda. So ni venye nilionanga ile wameanza kuja mtaa hivyo, nikaanza kuwa interested na wafuata. Wakaanza kuniambia naweza volunteer na wao pia, mi nilikuwa napika kama hao. Nikaanza hivyo tu volunteering nini nini. So kuna time walikanga show Mr and Miss Shofco, waka announce mi nikajiandikisha pale base, watu wanacheka na wanaona ni kani jokes modeling, wanasikia wewe modeling, yani kwa nakaa tunaweza fanya kitu kama hiyo.
Wewe unaona.
So mimi niliingia pale nika modeling, kitu ilinisaidia pia, unajua nilikuwa nimenuanga luku, so modeling is about umedunga smart nini, so nilikuwa nakaa smart. So mimi nikaamua napiganga show, nikapiganga show vizuri pale categories, tukapiganga poa. Luckily I managed to be the winner juu nilikuwa na supporters pia. Vijana wangu wako ni let down, walitokea juu ilikuwa ground ilikuwa hosted pale Austin. So vijana mafans nilikuwa nao pale wanachia juu wanaona kijana wetu wa mtaa ule ndo ako pale mbele anafanyia mambo, amevaa suti hapo.
Oh, mtu wetu.
Vijana hadi wanafurahia, nilikuwa nimemotivate vijana wengi. So ile kimchezo mchezo mi juu sijui hata mi venye ningeshinda juu kulikuwa na models pale wenye ni professional, watu unaona mtu wenyewe amevia kwa hii kazi. So hadi mimi nilishinda kimungu mungu, nikasikia nimeshinda. Just like that nikapewa do, ilikuwa napatiwa 30K that day, winner napatiwa 30K. Then after that unapatiwa contract ya mwaka mzima kufanya job na wao kwa youth peer provider. Hiyo ilikuwa ni YPP. So ni kuongelesha ma youths mambo na contraceptives na drug abuse, tunaingia juu pale ni bonde, so vijana wenye tumia chang'aa hivyo sana sana tunawakuta. So Shofco ndio sana sana ilinisaidia kujirealize tena Juu nilikuwa nimelostingi. So Shofco ndo ili intervene hivyo tu kimchezo, nikafanya nao job, nikakuwa naongelesha pale mtaa juu mimi pia nimekuwa sasa mi ni mtu mwingine, vijana ndio wenye tulikuwa nao sasa na for learn from me as an example, nimepata job kama hii. Kwa hivyo pia anyone anaweza hata kama mtu ulikuwa mbaya aje, ukakuwa uko welcome kwa life design, yani unaweza kubalika kwa society.
Pia anaweza fanya kitu
So nikafanyanga Shofco, na venye nilikuwa nafanya Shofco, mimi nilikuwa nikienda hadi mtaani, naenda nikijiona mimi ni example juu tunaingia hadi kwa mashule, then napata wale vijana wenye nafunza pale, tuko nao base, nimewapata. Sasa lazima ni act like enyewe mimi ni huyo mtu wanaonanga nikiwaambia kitu watasikia, juu sasa akinipatanga base hapo na rima naye bangi, hata nikimwambia kitu haizi sikia.
hawezi kusikia, yeah.
So I had to ni change, hata kama staki ni have to change, but sasa kutoka ghetto ni ngumu bado inanilemea cause iko into me, ndio huko ndio najua, huko ndio mabeste wako.
Kwa damu.
So hata nikitoka job lazima ningepitianga huko, maboy, nikipata kamshahara kangu naenda na spoil maboy venye nilikuwa nimezoea. So lakini after contract kuisha, nilikuwa nimekusanya do yangu, nilikuwa nimejiwekea do, nilinunua pikipiki, nikaingia kwa pikipiki sasa, nikaanza kubeba
So uliingia na kwa pikipiki pesa yako cash cash, si ati nini nini.
cash.
Aha.
Nilinunua pikipiki cash mpya Ranger cash, nakumbuka
Ilikuwa ina cost how much hiyo time?
hiyo time ilikuwa no 2 Ranger ilikuwa expensive that time, 102,000.
2000.
So na mimi nikaipimp pale poa na nikaanza job ikakuwa imeivana juu hiyo time pikipiki hazikuwa mingi mtaani na si watu wengi walikuwa.
Ilikuwa mwaka gani hiyo wakati?
Well, ilikuwa juu ilikuwa 2017, 2017 ikianza, juu 2016 mwisho ndio contract ikaisha ya Shofco, so 2017 ikianza.
So hapo ulikuwa umefikisha miaka ngapi?
2017 nilikuwa juu nilitoka high school 2015 nikiwa na 18.
So ulimanage kutoka primary vile ulikuwa unasumbua hadi ukamanage kufika high school ukamaliza?
High school nilimaliza after every class, nimesomea shule tano high school.
We?
So every class nilikuwa shule tofauti, na form 1 nilibaki nilihave kusomea shule mbili. Cause ya kwanza nilienda nikafukuzwa, ilikuwa boarding ushago, nikafukuzwa, nikaenda ya ushago sasa day school.
High school.
Day school pia sikukaa, nikafukuzwa, nikabaki nimekuja sana Nairobi. Kwanza nilikaa mwaka mzima home huko ushago, madhe akijuanga juu unafukuzwa hivyo umekataa shule. So akaniachilia ni na life, wewe ng'ang'ana huko. So mi nikakaba mwaka mzima niko ushago, si Nairobi, ushago. Ndio nikampigia simu nikaongea na wazee fulani. Mimi sikukataa shule juu nilikuwa na perform. Kaambia madhe mimi sikukataa shule. Kaniambia naye akanisikia venye aliongeleshwa, akanipigia akaniambia nikuje Nairobi, akanitumia fare. Nikuje Nairobi nijitafutie shule, yeye atalipa, ana shida. So nikakuja nikatafuta shule Jangwa, kuja hiyo shule naye ikakuwa mwalimu amekula pesa sijui ma form 4, ikastraikiwa, ni mashida tu mingi. So tena nikabaki ile shule imefungwa, nikaenda pengine nikaenda kumalizia Ngei PAG. Kwenye nilienda nikafanywa head boy. Ndio nikuje kumaliza, nilikuwa Mr President huko Ngei.
Wako wanajua unasumbua ama nini ilikulead ukapewa hiyo cheo?
Okay, nilikuwa good character performance, but sasa walimu walikuwa wanasema is a good guy but ana chill na maboy wabaya, cause nilikuwa nakaa backbench, lakini mimi mwenyewe wakiniona hivi individually siko venye wale wako, but kila saa mimi najaribu kufit in kwa wale vijana.
Eh, vijana.
Juu niko na ile ndio life, juu mimi nilikuwa nishaingilia ile ugeto, naona hao sasa ndio na make money. Wao vijana wengine naona wamelalisha, wanapewa na mama zao chakula, mtu luko atitafia akitaka ni mamake anambaia.
So unaona hao ndio wamelalisha. Naona kujitafutia.
Sasa shapu nimeenda nimejibaia, niko shule nimeng'ara, ka long sleeve nimevaa. Walimu wana kijana huyu smart, so waliona kijana huyu ako poa, so nilifanywa president. Luckily nilikuja nikamaliza, although juu ile ujinga tulikuwa tunaiba mtihani nini nini, siku perform venye nilikuwa nafaa kuperform, na sikutaka kurudi shule. Mimi nilikuwa naweza tu nipatie certificate juu niko na waste time bado shule, cause kwa nishaanza hustling. Sikuwa nimefikiria masomo inaweza nisaidia hivyo, juu niko na wengine wako na madegree huko nje iwasaidii.
Na watu wako tu.
Sasa niko na hiyo pressure, naona hata shule hata ni perform aje. So shule mimi ilikuwa ni kujibamba tu nimalize nipate sati.
Okay, acha nikurudishe nyuma kiasi. Uliperform aje KCPE?
KCPE nilikuwa na 364 marks.
Okay. So after umemaliza seko ulikuwa umepata grade gani hapo?
Siko sasa mchezo venye iliingia na nasikia venye nilikuwa na hiyo mambo mingi mingi.
Unasumbua hapo.
So nilifail juu nilitoka na C minus.
But sio mbaya.
Si mzuri.
Ah, sio mbaya.
That was not hiyo iko yangu, hata walimu walikuwa wanashangaa nini inaendelea.
Nataka hii.
Kwa hiyo iko yangu.
Na haikunifikisha juu nilikuwa natamani kuwa lawyer bado.
Oh.
Na nilikuwa najua madhe hawezi lipa pesa ya ulawyer ile niende nisomee vitu kaa hizo. So nilikuwa nafaa ni perform ndio nipate scholarship direct pale nikienda madhe, yani hakuna donut inamsumbua.
Asikuwa na
Sasa niliona nimepata yeye anaweza kuniambia anaweza nipeleka uni, naweza pata sijui niende kole. Mimi nikamwambia madhe, sasa hiyo ndio kuna kijana ndio mdogo amezaliwa, bro yangu ni mdogo. Kaambia tu wang'ang'ane wale familia wale watu wao, mi already amenisomesha, amenipatia kitu important kwa life yangu.
Okay, so nikikuelewa vizuri, mama alikuwa willing kukupeleka university.
Alikuwa willing, alikuwa very willing kunipeleka kuendelea masomo, but hata mi na hiyo ili yake mi nilikuwa naona vizuri na ile kazi anafaa, alikuwa anauza matunda hiyo time, ameandikwa na baba huo sasa mwenye amemuoa ndio amemwandika, alikuwa amlipa 200 day, leo anamlipanga hiyo 200 per day. So unaona anang'ang'ana na mzee, mimi anisimamii, juu alikuwa anasema anasimamia sister yake mwingine kwa hawana wazazi. Sasa alikuwa anasimamia sister yake, tulikuwa age mates. So alikuwa anatekea ule madhe atekea yangu.
Yako sasa.
Sasa mimi nikaona naumiza madhe yangu na life yake pia anafaa kuhave nini nini. So mimi nikaonanga na mimi juu amenisomesha, mimi ni mtu mzima naweza enda huko nijihustlie. Nikamwambia shughulika na mimi, mimi ndang'ang'ana penye ndaweza. So nikaamua mimi nikawaondokea, nikaamua kuingia mtaani, nikaamua kujihustlia, life ikaniingia poa.
So wakati ulifika ukamaliza Shofco, ukakuja ukapata 102 nini 2000, ukaenda ukanunua pikipiki. So ukaenda ukapata stage, kazi ikakuwaje sasa hapo?
Kazi ilikuwa poa. Juu nimekwambia hiyo time okay, pikipiki hazikuwa mob, then watu walikuwa wanalipa poa pikipiki. Na okay, mi as much as nilikuwa kijana mdogo, watu walikuwa wanaogopa vijana wadogo, but saa kulingana venye walikuwa wananiona hiyo time, nilikuwa ule msee, sikuwa nakimbia na pikipiki hivyo venye vijana, yani sikuwa na hiyo joto mingi.
Mbio mbio.
So nilikuwa napeleka, nilikuwa na customers wengi, nilikuwa na customers very loyal. Kama akinikosa hizi bwana mtu mwingine. So job ilikuwa poa, nilikuwa napigiwa masimu tu. Job ilikuwa poa, nilikuwa nafanya job, nilikuwa na make dough. So I had a good life bila crime, bila nini. But then unapata unaanza kuitwa na wale vijana tu, sijui wanajua sana niko na pikipiki, wako na mazishi na wananikomboa, tunaenda. Tukirudi mtu hata hajaniambia, nasikia yeye ameshika simu ya wenyewe.
Oh.
Sasa mimi najua ile ni noma saa tena.
Una kuenda.
Na huwezi simama hata kama juu already ishakuwa, ukisimama wewe tujifanye mzuri utauliwa tu hapo. So mimi nimebaki naenda. Next time najua kitu kama hii sitaenda pale kama hapo. So life ya nduthi ikaniingia poa, mimi sikuingilia kwa crime tena. But then sasa ukapata kuna time maboy ameniitisha pikipiki yangu. Juu mimi sasa nimekataa kuenda. Boy amenikomboa, amekomboa nduthi yangu, ananiambia kwa na mazishi waende. So maboy na wakombolesha pikipiki, wanajaza mafuta, then mimi wananipea pesa yangu ya daily yenye nafaa kuingiza. Wanipatia do like same time walikuwa mtu anapata ameniachia dhao yenye ni gedho koma, afu ameenda na pikipiki na itarudi na mafuta, na wapea wanaenda. Then sasa later baadaye walikujanga wakanizoea hivyo. Kuna maboy nilipeanga pikipiki mara ya mwisho nakumbuka. Maboy waliendanga walikuwa na snatch hivyo hivyo, hii wakisnatch time ya mgomo, time ya Raila hapa Kasarani. Vijana hivyo wamesnatch simu wenyewe, wakadandiwa ile kwa pikipiki kashikwa, wakaanguka wote wawili, walishikwa, walichomwa juu ya pikipiki wote wawili, walichomwa plus pikipiki.
Walichomwa. Marafiki zako ulikuwa unawajua vizuri.
Wote hivyo. So mimi nakuja kwa mbilo pikipiki yangu kwenye iko, hata ni picha niliona, niko na venye inakaa imechomeka, vijana wamechomekea pale juu, sikushughulika. Niliona tu hiyo hata kuenda itakuwa story mob. So mi nili have to let go. Nili have ning'ang'ane saa tena.
Ai, ai, ai.
Nili have saa nianze kung'ang'ana na life tena. So hiyo ikanifanyanga nikarudingi place yenye sikuwa nataka. Nikajipata nirudi ile place juu sasa nimekuwa nashanga life, kwani God ameamua kunipunish vitu nilikuwa nafanya ama nini?
Oh.
Na kama ni hivyo, naona nikaamua sasa nikaamua ni hivyo.
Acha tu kama mbaya mbaya sasa.
Lakini juu bado prayer zangu nikwambianga Mungu mambo ya huko staki nini nini. Well, si luckily but kuna shit ili happen. Ikakuwa tumezozana na mavijana tu venye hiyo time tuko na masling manini. So kijana amechukua sling yangu ile venye unaweza omba mtu. Ameenda amekuja bila, anaanza kunipea story mingi mingi, nikimuitisha yeye amekuwa kifua. Kijana kanitoleanga kisu, kunitishia. Nilikuwa na vijana marafiki wangu pia, kuona hivyo ikakuwa ni vurugu vurugu hapo, vijana wakadungana visu hapo kimchezo. Mimi kwa nimekuwa serious. Ni visu, mimi nikabaki nimehepa. Wenye niliepa hivyo kuja kusikia walidungana visu. Kuna kijana alidedi in that.
Hiyo commotion iko hapo tu.
Kuna kijana alidedi.
Mi kusikia hivyo niliona sapa maisha yangu iko kwa risk. Juu kuna nimecost msee hadi wamepigana, mimi niko najua hiyo death yake iko kwa mkono yangu juu ni mimi tulianza kuvurugana nao. So mimi nikakuwa huko siwezi enda. Na si ati natafutwa ama nini, but mimi mwenyewe hiyo guilty conscience tu naona yenyewe idai.
Ile guilt tu.
So niliendanga ushago, nikaenda huko ku exile, like nijaribu kutuliza maisha yangu juu sasa nimeona huku naweza dedia na sidai hivyo, wacha nione ka ushago naweza tulia. Kenda ushago nikajaribu, nikalima, nikang'ang'ana. Then after all nikaona ushago pia unapata do ndio, but unapata unaiweka yote kwa tumbo, umerudisha kwa shamba, utaishi hivyo, yani huwezi jiendelesha.
Hand to mouth.
Na nilikuwa nataka tu growth. So nikabaki nimerudi Nairobi, nikarudi Nairobi sasa kuanza kujaribu hustling tu pole pole, hiyo nionekana napata job, kanda pata nduthi ya msee nifanye nayo, nionekane naweza recover. Na still na so far niko poa, hadi nikisikia watu wenye tunaongeanga hivyo, mtu ananiuliza, "Umetulia aje siku hizi?" Naambia life ndio imenihumble hivyo.
Okay, Jerry, acha nikuulize swali hapa. Hii wakati yenye kitu kama hiyo imehappen, msee akachomwa juu ya nduthi yako, mwingine wakadungana kisu juu yako, sasa hiyo story kama hiyo. Hii kitu haikuwa ifika point ikaanza kuaffect mentally?
It did, ndio maana nakwambia ilibaki nimeenda ushago. Juu that's the only place niliona naweza tulia, nitulizie akili yangu, niweze nijue nini mbaya, yani nikirudi Nairobi nirudi nikijua nini nataka. Nisirudi tu ati juu siwezi kosa form sijui nikiwa Nairobi ama nini, hapana. Nirudi nikijuanga aim yangu ni nini, nataka nini sasa, nini nafaa ku avoid ndio nifike goal yenye niko nasemanga natamani nizeeke, niko na familia yangu, niko poa. Nini itanifikisha hapo? Na of which crime nikaona hiyo si option. Hizi nifikisha hapo cause hakuna kitu naweza sema nimefanya na kitu yote na do yoyote ya crime ama nini, hakuna kitu imenisaidia nayo. Do yenye ndio nifike pia nimefika ni do yenye niko na hustle, hata ndio niyo pikipiki ni do yenye nimehustle ndio niko naweza kuweka nafanya kitu ndio niko na nimake growth.
So before tumalizie, kuna swali lingine hapa. So after umefanya hizi mambo zenye umefanya hizi crime, ni crime gani ushaifanya hadi ukahurumia huyo msee, ukafeel yenyewe hapa naye nimeenda overboard kabisa?
Wah, ni tricky cause nakumbuka kuna time hapo tu kwa daraja tuko na vijana tumetoka kulewa, tuko tunalewangwa, sasa tumetokea late tunaenda home. Vijana wenye niko nao wameona tu mjamaa ametokea, nikaa alikuwa amekuwa na gari Juja Road, ametoka ni late, anashuka akienda home. Vijana wakaona hii uniform wakaamua kumkuta. Niko na ile roho mbili, lakini juu tuko nao siwezi waacha, so nimebaki nimewafuata. Wameenda wameshika kijana wenyewe shingo, amekwamiwa ili tuko na itanga tisa, ameshikwa vizuri hapo, mfuko ameingia. So mwenye ameingia mfuko juu yule mjamaa kujaribu kuresist, walimtolea kisu. Design walimuinulia yule jamaa alitoa nduru ingine yenye hadi mwenye alikuwa ameinua kisu alistuka, hadi mwenye alikuwa na tulikuwa tumuibie. Lakini sasa juu ya ile nduru ametoa, huyo mtu ametense design, tumeona hadi kwa macho yake venye ameogopa, ameona ni kaa ni kifo. So nduru alitoa, tulibaki tumemwachilia. Venye kila kitu yenye alikuwa yenye hatukuwa tumechukua ilibaki ameachiwa kwanza, kila mtu ni kwenda zake juu. Yaani umei tense muona huyo mtu wenyewe ni kaa already ameona kifo. Mimi niliona saa huyu naye tumemada msee. Hakufanywa kitu, hakudungwa, lakini ile kureact tu.
Kuna tu hiyo reaction.
Na mimi hapo ndo nilifeel like hii kitu venye kenye tunadua hapa si fine. Na kutembea na watu kaa hawa mimi sioni kama ni path yangu.
Ishafika point ukasikia maybe umewekewa kitu kama wanted na maskari hivi unatafutwa tafutwa?
Well, kuna time nimetafuta, although ilikuwa ni mistaken. Natafutwa juu ya najulikana na hangout na these guys. So juu these guys wamejulikana wanatafutwa, hata ule anakuanga na wao, so mtu yote
So wakikupata watapata wale wengine.
so sifai kuonekana na makarau pahali fulani, nafaa nikae niko nimejificha. So ilikuwanga ni serious juu base wote si mnajulikana mna hangingi na wale, so hakuna venye wewe ni mzuri juu mnatembeanga na watu kama hao. Hakuna venye utaambia watu ati wewe ndio mzuri na the kind of group uko nayo si watu wazuri, so ni lazima tu.
Okay, na according to you, hii maisha yote yenye umefanya hizi vitu ishafika point wewe mwenyewe ukapiga maybe shughuli peke yako, ama ikafika point uka attack msee through kisu, maybe vitu kama gun? Juu unajua obvious place kama hiyo Bonde, Na vijana kama mwezi kwa saa maybe ushaiona hadi ushaiguza maybe hadi ya real gun. Mshaijipata kwa that scenario?
Well, mi mwenyewe individually sikuwa na hizo balls, singeweza hata singejaribu. Nilikuwa na hii uoga, nilikuwa na always every time nilikuwa natetemekanga hata tukiwa nao vijana, mi kuna ile kutetemeka, nilikuwa natetemeka, nilikuwa sitaki kuonyesha. But sasa nikiwa peke yangu nilikuwa naogopa zaidi, siwezi jaribu, nilikuwa na act nisifanye sini yote, mi nifike tu home safe, nilikuwa jenga safety yangu ndio muhimu. So the only time nilikuwa najipanga hiyo wakati tuko na watu wamejitisha, ndio wame na mimi sikuwa ipanga ati twende sijui nini, ni dada come twendeni hivi, nimefuata, si juu utakuja hapo kaya hapo, goje tukuje tunakutolea form na tumekuita hapa, tukienda hiyo form hujakuja, so lazima utujoin ndio tukuje, tukikuja hapa tunasherekea pia uko kwa mix.
Mko na group.
So nilikuwa na joining mi juu ya group nikijua ngapo tuko wengi, lakini ile ati peke yangu mi nilikuwa naogopa sana. Though kama ni hizo vitu kaa hizo naye weapons kwa naye bonde watu walikuanga nazo, walikuwa wanakuja, kuna vijana hadi waliuliwangu hapo na ule karo alikuwa anaitwa Rashid. Vijana wanajulikana, walikuwa na mabunduki huko, walikuwa wanakuja hadi wakati wa maandamano Wajaluo, ilikuwa time ya ukabila, Wajaluo wanapigana hii side ya Chula, kulikuwa inaitwa Chula Mathare 3B na 3A wanapigana na Wasapere. Napata saa wale ni kurushiana mawe, kurushiana mawe, dakika mwisho hii side ni wajue sisi wa rais.
Oh.
Risasi inapigwa, wanaingia huko sama nyumba za watu, watu wanaiba vitu zenye wanaiba, wanarecover, wanarudi huko. Wale wataogopa juu saa wamestuka, nyinyi ndio si polisi, lakini mmepiga risasi.
Piga risasi.
Sasa wanajua wale usichezange na so zilikuanga vitu kama hizo, lakini mara moja unapata ni vijana walikuwa wanatoka, ni kijana wa huko anajua na marafiki maybe wakayole nini, anajua anakuanga nayo, anawaita hiyo siku wamfanyie shughuli kama hiyo, wanamaliza wanaenda zao. Mtaani tunaachiwa ngori juu sasa makarota kujua wakitafuta bunduki yenyewe yuko hiyo mtaa, hata mwenye alikuwa nayo si wa huko.
Hakuna.
Sasa ni to make sure pia si kao juu mimi nilikuwa naishi hiyo time niko huko. Sasa make sure umeenda usipatikane huko juu kaa kijana ilikuwa ni noma ukipatikana.
Okay, kwa marafiki zako wote ama kwa hiyo group yenye ulikuwa na chill nao, mlikuwa unaweza estimate maybe mlikuwa watu kama wangapi hivi?
Tulikuwa watu wengi juu ni huu unapata base ilikuwa inaja na base si moja, na si ati ndio hii base ni yetu tunajuana hivi, but sasa juu tuwezi toshea hapa wote, kuna base nyingine nini, so tulikuwa wengi na kulikuwa na wale wa bigi, ilikuwa bado na rika. Kuna wenye mkipata hao ni mabuda hadi mnaamkia viti wakae.
Oh. Okay.
Nyinyi pia kuna wale mkipata hao wanaona nyinyi ndio mabuda.
Watawaamkia sasa.
Sasa ilikuwa na rika na kulikuwa watu wengi, kulikuwa zaidi ya watu 200 base tulikuwa tunapata na watu wengi, tulikuwa tunajuana. Juu ground tulikuwa tunachezanga tukienda kucheza ball.
Okay, tuseme sasa kama watu 200, sahii tuko 2024. Ukipiga hesabu ama ukiangalia kwa watu 200, unaweza estimate maybe imebaki kama watu wangapi?
Well, kwa mi kwa ile group naweza sema nilikuwa nayo sasa wenye maboy wenye tulikuwa ni age mates, sasa tulikuwa tunazaza pamoja. Sema tulikuwa about juu tulikuwa tumeanzisha ngadi youth group. So kwa youth group tulikuwa mtu 72.
72.
Na kwa hao wote wenye hao maboy wote 72. Sasa hii maboy wenye mimi najua wako ile group bado jijina bado iendelea group hata kama iko na watu wengine. So wenye wako ni wale wa kitambo. Maboy wamebaki pale kuna maboy 13. Na wenye walitoka kwa group si maboy wengi, ni maboy maybe hawajafika hata 10, including me, mimi sasa siko kwa group. Sasa tuko mtu kaa 10 tu wenye wako wajadede, wengine wote walidedingi. Mmoja tu ndo najua alienda jela. Ako ndani, ako inda hadi wa leo. Mmoja tu. Hao wengine wote hao maboy ni mazishi, tumeenda mazishi, mazishi, mazishi after mazishi.
Hao wengine wote risasi.
Hao wengi tu ni wengi ni wenye tumezika. Na sidhani hakuna hata mmoja ameenda ushago ama nina, wengi ni wenye tumezika.
Na the reason ya kuwazika ni kuiba tu hizo vitu ndogo ndogo, in fact si hata washaivunja bank ama kitu ya maana.
Wengi Hakuna pale, hakuna mtu ati alifanya ati crime, ati tunaweza sema ati mtu aliingilia crime inaweza msaidia ama ati ilimwekanga fine ndio aanze kutafutwa.
Ya maana
Hakuna, ilikuwa tu ni hizo mugging, to snatching, yani tu vitu tu funny funny. Unapata hata ukishikwa na mapolisi wanashangaa, hizi ni makosa gani mnafanya? Unasikia wengine hadi wamekula madawa na wamedunga mtu kisu juu ya katulituli, na yote time katulituli ilikuwa kiuzo pesa mingi sana, ulikuwa unauza dhao juu ilikuwa na do katulituli dhao. Sasa unapata una dedi juu ya kitu kingine hadi mwenye muibia na kuhurumia. Unanitaja? Na kuhurumia.
Okay, so acha tumalizie juu ya time. We message yako ni gani kwa youths manzi?
Well, mi youths naweza taka kuongelesha tu pale niwaambie kitu moja.
Crime hailipangi, hiyo nimeishi kuambiwa crime hakuna venye inaweza lipa. Na trust you me, kuna venye crime imeisaidia, hakuna mtu ameomoka na crime. Na hata ukiomoka nayo haiendangi pahali, haiwezi last. Do yako yenye umejisweatia hivi, that's all. Hiyo ndio inaweza kuendelesha kufikisha penye unaweza. Na mtu asiwahi give up ati hapa mtaani juu umekosa job nini nini. Ni wewe tu ndo unaweka options zingine, hujavalue kenye unadu, hujajiamini kenye unaweza fanya inaweza ingiza do.
Okay, so kuna a lot of people wataona hii interview place hadi sasa tumefika, na maybe mtu kama anaweza taka kujua we according to you umebadilika ile completely, na kama mtu anaweza taka kuoffer maybe kitu kama kazi ama anything ama kufungulia kitu, unaweza taka usaidiwe aje na mtu yoyote ama msamaria mwema hapo?
Well, mi kenye naweza sema, I've been through all that, nimelearn na nimekuwa since I reformed, ni miaka mob imepita, cause time imepita, ni years ago. So na witnesses wako, as in watu nimefanyia job after that nini, nimekuwa loyal kwao, nimefanya job. So na mimi ni mtu flexible, hakuna job siwezi fanya. Hata ushago nilikuwa nimelima, nilikuwa nimeandikwa kama manager kidogo hivyo. So mi job yote naweza fanya. So if kuna opportunity mtu anaweza pata nini pale, mi akaniitia, anaweza hata ni access aangalie kama naweza fanya job. I'm capable na mimi ni fast learner. So kuna job siwezi do.
Unaweza maybe uko na simu, at least tusomee namba yako, mtu anaweza reach out akitaka kusaidia.
Well, okay, maybe FB sana sana.
Tusomee tu nini handle tuko sawa.
JJ, JJ like letter JJ, then XVII 17 in Roman numbers, JJXVII.
I think nitawaandikia tu hapo.
0795 214 888. Nakuanga tu hivyo namba yangu, mtu akataka kunipigia na nipigia tu. Nakuanga available, niko Mathare North.
Jere, nimeshukuru sana manzee. I think msee mwenye ameona hii video hadi hapa sahii anaweza feel life vile iko hapa kwa ghetto, na the reason ilifika point ukafanya chenye umefanya iko kupenda kwako, ni juu life ilikupush.
Si excuse but yeah, si excuse but yeah.
So guys manze, mtu mwenye ata feel like anataka ku reach out kwa Jere hadi kumsaidia in one or another, hadi kama amesema anaweza fanya anything, hadi akinunuliwa hata pikipiki ama anything tu, msee atamsaidia, tuta appreciate sana, na pia mi nitafanya follow up at least tuone vile Jere anaweza saidika. So thank you so much for watching na kufika place tumefika hadi hapa sahii. Asante sana.